Bwana.
Bana, tuliombee taifa letu.
Tuliombee taifa. Na mimi nataka nitoe ujumbe kwa vijana wenzangu. Umeona, kiongozi aliyokuwa madarakani haondolewi kwa maandamano.
Kura. Tena sasa hivi tuna fursa sana.
Twende kwenye sanduku. Twende kwenye sanduku. Kwa mfano mimi naenda kumchagua Devota Minja.
Umchague Mama Samia.
Mimi naweka hadharani.
Unachagua Devota Minja.
Minja. Mama Samia aondoke. Kwani kuna shida gani?
Sasa ndugu yangu, mbona kama vile unaanza kuwapendelea watu? Hamna mtu anasema hivyo bana.
Si tunawapa mfano watu kuliko kwenda kwenye maandamano, basi kamchagua hata Devota Minja.
Yaani kuliko kuiharibu nchi nenda
Unaiharibu nchi nini sasa ya nini bwana?
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio.
Yebo za safari mzee.
Yebo. Salama ndugu.
Kwema.
Kwema kabisa bwana.
Cheers. Alikasusi.
Ya.
Hatujaonana kitambo.
Sio unajua mihangaiko ya maisha bwana.
Kwanza nipoze kwanza.
Haya bwana.
Mambo yamekuwa mengi.
Ndio.
Kwanza huko ulikokuwa umekwenda vipi huko? Hali shwari?
Kabisa.
Shwari kabisa.
Hali shwari kabisa.
Mkoa
Yaani huko hakuna matata.
kabisa.
Yaani mambo unayosikia Dar es Salaam hapa, ukienda huko tofauti kabisa.
Huko hayapo.
Tena kuna sehemu nimekwenda ndio nilibidi nicheke.
Ehe. Ehe.
Nilikuta bango la mama pale.
Mhm.
Sasa wale wenyeji wangu wale nikawauliza, bana vipi mnasemaje kuhusu
Mhm. Ehe. Mama hapo au hiyo picha hiyo.
mama hapo? CCM bwana wana uchaguzi wao. Yaani kule wanasema CCM ndio ina uchaguzi.
Haina mpinzani. Yaani
Yaani wao wanachojua wao CCM wana uchaguzi wao. Yaani kule huoni picha sijui ya nani, sijui ya nani, sijui ya nani.
Wenyewe wanajua kwamba CCM ndio ina uchaguzi.
Wana uchaguzi CCM.
Wanamchagua kiongozi CCM.
Kiongozi wao mama CCM. Umeona?
Hatari sana. Bana sasa
Sijui maandamano, sijui nini, hawa wajukuu na wanaolijua hilo.
sasa bwana turudi hapo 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 ulipoishia hapo. Mjini hapa ndo story. Sasa nataka nikuulize. Umeendaenda huko na umerudi na afya nzuri na jambo la kumshukuru Mungu.
Amina.
Bana, maandamano na kwenda kupiga kura, kipi chenye afya ndugu yangu?
Chenye afya kwa mtu mwenye akili. Mimi nasema kwa mtu mwenye akili, kupiga kura ni bora sana.
Ehe. Sababu
Ukitaka kuiondoa serikali madarakani, kwenye sanduku,
ina msingi hiyo. Naona kama ina make sense sana.
sio kwenye maandamano.
Sio kwenye maandamano.
Kwa sababu wewe unaenda kwenye maandamano, mwenzio anaenda kupiga kura. Sawa? Yule anaenda kupiga kura na thamani kubwa sana. Ndo anaunda serikali pale.
Okay.
Sasa wewe unaenda kwenye maandamano, una uhakika gani kama utafanikiwa jambo lako?
Nikiangalia mwenendo wa hapa mjini. Kwanza imetokea mambo mengi wewe.
Mimi tena nikaona mambo yangu kwanza, mambo ya mtandao na pembeni.
Marekani walishaandamana wale watu wa Marekani, yani wa Tanzania wanaoishi nje, especially Marekani.
Marekani. Umeandamana.
Waliandamana, lakini yule ambaye alikuwa anahamasisha maandamano, nikwambie story tu, wewe ulikuwa haupo.
Niko sipo.
Alijificha sura kwenye maandamano.
Yule Sterling.
Yule Sterling Mange.
Yupi alojificha sura? Kajificha sura.
Kaenda kwenye maandamano kajipiga ile kama vile wale kama corona.
Kama ile corona ile. Sasa yeye yuko Marekani kajifikisha sura.
Na
Sisi Tanzania huko inakuwaje? Maana kule ndo kuna amani, kuna utulivu, kuna demokrasia nini, kaficha sura.
ndio hivyo.
Haya wewe Tanzania.
Ndo najiuliza kwamba unavyoficha sura unaweka taswira gani? Kwa sababu mimi nimeangalia zile video zote za maandamano ya kule Marekani.
Sijamuona sura yake. Yaani yeye yuko kabisa kashika bango yani.
Tena yeye ndio anatakiwa na bango kubwa lile.
Sterling mwenyewe.
Ili atuhamasishe na sisi huku. Kaficha sura. Yale yale akili ya kuambiwa changanya na
Mashujaa siku hizi hawapo bana. Sasa huyu shujaa kama ni shujaa, Utai shujaa gani anaficha sura?
kaficha sura.
Wakina mashujaa ndio walikuwa wako front kwenye maandamano.
Tuoneni sisi huku ndo tunaandamana. Mmeniona mimi ndo mange mimi.
Kaficha sura bana.
Kaficha sura.
Sasa bana turudi kwenye hapa kwetu Bongo. Kule naona kama vile kafeli.
Kafeli. Na sisi tumefeli. Sasa kama yeye kaficha sura sisi ni kule. Na sisi tutajificha nyumbani.
Kijana au vijana wengi sasa hivi wanamsikia kwamba maandamano jamani, fanyeni hivi. Sasa afya ya maandamano na afya ya kupiga kura.
Mimi nawaambia vijana wakapige kura kama wanataka kuitoa serikali madarakani. Sawa? Njia sahihi ambayo haina bomu, haina bakora, haina kusukumwa, haina kutishiwa na polisi.
Ni kupiga kura.
Karatasi yako pale chwa,
Kadumbukize.
Kidole chako chwa. Yoyote mchague. Mimi sikwambii umchague nani. Umeona?
Sawa sawa.
Hiyo ndio njia sahihi. Ila njia ya maandamano bado nasisitiza, nakumbusha kama ulivyonihoji wiki iliyopita ile ulipokuja. Umeona? Kuna magari kikojozi. Hayo magari jamani hayo.
Alafu
Unajua nani wa Palestina, si unajua jeuri yao?
Wa Palestina,
Wale wana ngozi ngumu sana,
wale mashujaa wale, wale ndugu zetu wale.
Kwa hayo magari.
Nyerere aliwazungumzia wa Palestina
kama nakwambia hivi, kwa yale magari walikimbia. Sasa sijajua wewe Mtanzania utaweza kuhimili Alafu lile wakati linakuja maana yale mpaka maji yake yameboreshwa, sio maji yale kwamba Yale kwenye mpira sio pale Mnafanya fujo, mnabomoa viti.
magari ya Israeli ya kwenye mpira yale. mnafanya fujo nini?
Yale maji ya kawaida yale. Yale atakuwa mudu unayamudu. Lakini baba yale likikupata tone moja tu wewe umekamatwa. Hayamwagwi mwagwi ovyo, hatari.
Na
Umeona? Wakati ule linakuja linakumwagia maji sasa, si ndio yashakupata usoni, sio ndio yashakupata wapi? Umekaa chini, huku kuna lori, huku utafikiri linakusanya magunia ya mahindi. Linakuja linakuzoa tu linakutupa huku. Likijaa lile linaondoka linakuja lingine.
Kwa hiyo watakaoandamana wajipange.
Nakwambiaje?
Yapo magari hayo nimeona sasa hivi ndo yani serikali imewapa polisi sasa hivi. Yani serikali imewapa polisi hayo magari. Hayo magari mapya mengine. Achana na hayo magari vikojozi. Achana na hilo gari kikojozi hilo. Kuna mengine
mapya. Kikojozi, magari kikojozi yapo mengi. Sio kwamba liko moja.
Sasa kuna haya ambayo mimi huwa nayaona kwenye Palestina kule. Magari ya Israeli yale. Nadhani siji Kenya ilisha kuonekana kwa sababu serikali ya Kenya iko karibu sana na serikali ya Israeli. Wale ndo sasa hata unakumbuka hata kwenye mafundisho training zao nyingi sana za polisi zinafanyika, Waisraeli ndo wanafanya hizo training za polisi wa Kenya. Sasa bana yale magari haya hapa yamegaiwa kwenye mikoa mingi mingi. Yale magari sio mchezo. Yani yana bullet proof kwenye milango. Alafu kioo chenyewe kidogo, yani gari lote chuma. Unaona kabisa gari chuma, yani humuoni dereva ndani.
Yeye anakuona.
Yeye anakuona. Na jinsi lilivyo lilikuwa kama linani fulani hivi, kama likifaru dogo dogo hivi. Kwa hiyo na hii kulandalanda mitaa ya Dar. Sasa sijui polisi wanatengeneza sijui hofu kwa wale ambao wanaoandamana.
Polisi sio kwamba wanatengeneza hofu. Polisi wako kazini.
Inaonekana kwa sababu kwa nini wayatoe sasa hivi?
Si bado kesho kutwa tu uchaguzi.
Sasa kwa nini
Lazima wao wajiandae? Waandamanaji si wanajiandaa?
Kwa nini wayatoe sasa hivi? Kwa nini wayatoe sasa hivi?
Si ndio wanajipanga. Watoe siku ya maandamano watakuwa washachelewa.
Kwa hiyo wanataka wayatoe kwanza wanajua kabisa kwamba jeshi la polisi.
Maanake wanajipanga. Bwana, hili liende Nungwi.
Nishakuelewa kusema Nungwi.
Hili liende Mbagala.
Nungwi.
Hili liende wapi? Wanajipanga na wao. Wewe ingia barabarani.
Lakini naona kama mbona kama wametoa machache sana kwenye mikoa mingine. Kwa mfano Morogoro nimeona wamepewa 4 sijui yale.
Ndio maana nakwambiaje, mimi nimetoka huko mikoani.
Kwa hiyo inatosha unafikiri?
Yaani mtu kwanza hajui kama kuna uchaguzi wa kitaifa. Pamoja mama na kuzunguka kote kule.
Watu hajui.
Lakini kuna sehemu watu wanasema CCM wana uchaguzi wao. Sasa unapeleka gari kikojozi la nini sasa?
I say. Watu hawana hata habari.
Watu wanasubiri siku ifike tu akamchague mama.
Na kwa hii afya ya maandamano, afya ya kupiga kura, wenzetu wanatushangaa kwanza. Kuna ile kwamba kwa nini yani unapokwenda kupiga kura alafu kwenda kuandamana, alafu kwa nini usimuondoe rais? Kwa nini usiondoe serikali ambayo iliyoko madarakani kwa kura, kwa kura yako? Ndo kitu ambacho na maandamano. Je, yani mtu anahisi kwamba nikienda kuandamana nadhani ndo nitaiondoa serikali, na ndo tunamsikia huyo mtu ambaye anahamasisha maandamano kwamba kuiondoa ni kuandamana tu.
Akili hana.
Akili hana.
Hana akili. Huwezi kuondoa serikali kwa maandamano. Ingeondoka serikali ya Kenya. Kila siku wanaandamana hawamtaki rais. Mbona waiondoi?
Na Ruto kakaza tu.
Mnanitoaje? Sawa. Rais anatolewa kwenye sanduku.
Na akawambia Mama Samia akawambia kwamba anayeongea hapa ni amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo
Anajua. Si anapelekwa taarifa. Mama wewe puyanga tu, wala usiwe na wasiwasi. Wanaongea waache. Sisi tunawamudu hao.
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio.
Lakini kuna uaminifu fulani watu ambao wanamwamini yule ambaye anahamasisha maandamano kwamba yani kila kitu kitaenda according to wenyewe walivyopanga. Lakini mimi sioni kama yani kama vile
Unajua mwanzo ile sikukuu ya wajinga ile. Mimi nilikuwa nachukulia poa ile. Lakini ile sikukuu yule jamaa sio alifikiria nini kuweka ile siku ya wajinga. Nao wana siku yao. Hebu fikiria kwamba wajinga wapo mpaka wamewekewa sikukuu. Si umenielewa? Yaani kuna sikukuu kabisa ya wajinga. Yaani walijua kwamba kuna wajinga kwenye nchi. Nao tunawawekea sikukuu yao waburudike nao. Umeona? Mimi mwanzo nilikuwa najua, lakini baadaye nikaja nikatafakari, kumbe ndio maana imewekwa sikukuu ya wajinga. Maana kuna mtu mwingine yani unaona kabisa huyu mjinga.
Ili analofanya kwamba ni ujinga.
Yaani unaona kabisa huyu mjinga, yaani anahitaji msaada hata wa kimawazo tu.
Na imetokea wengi sana kwenye kauli zako
Kwa sababu unapoandamana, kwanza hebu chukulia mfano kwenye nchi nyingine walizoandamana, hayo walioyataka wameyapata.
Wanayoandamania.
South Africa pale alipokuwa anatawala kaburu Mandela wakati huo yuko ndani. Umeona? Wa South Africa walikuwa wanaamini kwamba Mandela akishika ile nchi wataishi kama wako Ulaya. Mwisho wa siku Mandela ametoka ndani amekuwa rais, yule aliyomweka ndani kampa madaraka kwanza, part 1 kwanza hiyo.
And of course
Yaani yule aliyomweka ndani aliyomtesa miaka yote ile kampa madaraka makubwa.
na Mandela akamsamehe.
Umeona? Na Mandela sio kamsamehe, alikuwa hana namna.
Ni kweli.
Si nishawahi kukwambia mimi nishawahi kukwambia, mimi nishawahi kuwa kiongozi. Umeona? Wa chama. Kabla ya kuingia kwenye system nilikuwa sijui namna ya kuongoza. Mimi niliamini kwamba ukienda kule unafanya fujo tu. Unagombana na mwajiri, unamtingisha bwana, mimi naenda kukinukisha huko, ongeza mshahara. Nilikuwa naamini hivyo. Lakini nilipoingia nikakuta vitu tofauti, kwamba kumbe kuna taratibu ya kuongoza. Kwa hiyo inawezekana Mandela naye alikuwa anaamini hivyo kwamba mimi nikiingia tu nitanyosha hiki na hiki, South Africa itakuwa kama Ulaya. Alipoingia sasa anaambia bwana mzee, utaratibu ni huu.
Kwa South Africa ilikuwa labda ilikuwa scenario ilikuwa tofauti, kwa sababu mimi wakati nilivyoishi South Africa nimechukua nimeiona ile history kwamba, na pia unajua ni vijana ambao walikomboa ile nchi tarehe 16 Juni, ni vijana ambao ndo walioandamana Yaani ile no, nakwambia tu ili tuende sawa kwa sababu lakini ilikuwa tofauti.
Sikiliza bwana wewe.
Tofauti yetu sisi.
Sawa, nakubali hilo, lakini wale wenyewe walitaka bwana. Wale makaburu waliona sasa inatosha, ngoja tuwafurahishe. Hawakukaza, akiwa angekaza bado
wangezidi kwa ilikuwa
au kwa mfano Nyerere, au tuchukue mfano Nyerere Tuchukue mfano Nyerere hapo.
waliuliwa sana.
Mwingereza angekaza.
Tungekuwa bado tuko kwenye
wakati mwingine tushukuru Mungu, Wazungu wanatumia busara tu.
tungetoka labda baadaye sana.
Bwana tusiye tukamwaga damu za watu nini. Ngoja tuwape nchi yao. Umeona? Tuone hayo wanayotaka watayapata. Sasa leo South Africa waliotaka wameyapata. Libya pale. Sawa, wamemuua mpaka Gaddafi.
Gaddafi. Marehemu. Yule alikuwa
hivi leo kwa mfano ukiambia wa Libya pale, jamaa tumrudishe Gaddafi, mnasemaje? Wewe unafikiri itakuwaje?
Kama kuna miliko, kama kuna miujiza kama hiyo hapo inatokea.
Sasa hivi wanajuta.
Wanamuomba
Kenya hapo ndio tunasema mfano mzuri wa demokrasia. Wananchi wa Kenya wakoje? Hebu niambie, wana maisha mazuri? Sasa wewe kwa nini kama wewe sio mjinga, kwa nini utake? Yaani huna hata kuangalia mifano kama hiyo, hutaki kuangalia. Wewe utakuwa mjinga tu. Unaaminishwa kwamba eti kwamba ukiandamana, ukimtoa Samia madarakani, basi wewe utaishi maisha mazuri. Nani kakwambia mambo haya? Marekani yenyewe kuna maskini. Wamarekani wenyewe sio wanaandamana wanamtaki Trump au watu hawaoni?
Of course. Trump watu wanamtaki lakini bado kakaza.
Kakaza. Si ndio angemng'oa kule.
Pamoja na maandamano yote. Sasa na pia hawajafanikiwa kumtoa. Sasa Na kule kwenye watu wenye
Si ndio kwenye demokrasia kule. watu wanaandamana hawakutaki, kaa pembeni. Mbona kakaza? Sasa Mama Samia atashindwa kukaza.
Na
akashachaguliwa pale kwenye sanduku.
Kauli zake
Umesikia? Kashachaguliwa pale kwenye sanduku la kura. Yeye ndo rais. Ulitakiwa ukamtoe pale kwenye sanduku pale, wewe hukwenda.
Hukwenda kumtoa.
Umeenda kwenye maandamano. Wenzao wameenda wamempa urais. Anapewa rungu sasa. Nani kaumia?
Kwa unahisi kwamba itakuwa ni hasara kubwa sana kwa vijana ambao watakaoandamana.
Vijana wajinga, vijana wenye akili zao hawezi kuandamana. Mimi na uhakika. Ila wajinga wapo kwa sababu ndio maana mpaka wana sikukuu yao.
Sikukuu ya wajinga.
Kwa sababu haingii akilini. Yaani kwa mfano wewe unauliza unaandamana nini? Unataka nini kwa mfano?
Labda nataka huduma tu za kijamii.
Huduma ipi?
Nani? Tusiongelee kuhusu maji kila siku, kuhusu umeme, kuhusu Barabara za mitaani.
Shehe, sikiza nikwambie. Unajua wakati mwingine Kauli mbiu za marais hizi zina maana.
madawa ya hospitali.
Mimi nakumbuka kauli mbiu ya rais wangu Magufuli, bwana bure kashakufa, hayupo. Yaani duniani hapa wewe kama unafikiria kupata vitu vya bure bure, wewe utakuwa maskini mpaka unaingia kaburini. Si unanielewa? Rais Magufuli wito alikuwa anarudia kila siku, bwana bure duniani hapa sasa hivi hayupo. Yaani kwenye maisha yako sasa hivi bwana mwandishi, ukifikiria vitu vya bure bure, wewe basi utaendelea kuwa maskini, ndio utakutana na watu kama wajanja wanataka kukutumia. Umeona? Urushe mawe kwenye magari ya serikali ukamatwe, yeye ili apate nafasi ya kukaa mezani na watu wa serikali wajadili, ananufaika yeye, wewe wakati huo uko hospitali au uko kaburini, umeona? Lakini wakati mwingine sikiliza hata viongozi wa kitaifa. Unajua mtu mpaka kufika ngazi ya rais, ujue daraja kubwa sana hilo. Wakati mwingine hebu chukua yale maneno yake. Fikiria kwa mfano kama Jakaya anakuambia akili za kuambiwa changanyana zako.
Changanya za kwako.
Ile kauli mbiu nzito sana, lakini watu wanaichukulia kimasiara masiara tu. Umeona? Haya, tumekuja kauli mbiu ya nani? Ya Magufuli. Bwana bure hayupo. Hapa kazi tu.
Asiyefanya kazi na
asiyefanya kazi asile. Wewe sasa unataka ukae kijiweni uletewe hela tu.
Lakini pia
kwa mfano mimi hapa ukiniuliza bwana wewe unataka rais akufanyie nini? Mimi nataka bwana, mimi nataka rais anijengee barabara. Umeona? Nataka nijengee hospitali. Nikienda hospitali nikute madaktari.
Tukirudi kwenye barabara sijui serikali
nikifika hospitali pale nataka nimkute daktari wa meno, nimkute daktari wa moyo, nimkute daktari wa malaria. Ukienda hospitali madaktari wote wapo. Naenda na hela yangu tu mfukoni, nikiambiwa hela nitatoa. Kama hela hiyo hela itakuwa kubwa nitasema family life. Nitawaambia watoto wangu jamani, hela hii uwezo wa kulipa sina, naomba muishi kwa usalama, mimi acheni nife. Basi. Kwa sababu tayari mimi kauli mbiu yangu kichwani nishasema bwana bure hayupo. Kwa hiyo mimi hata nikienda hospitali ya serikali nikitakiwa nitoe hela sihoji. Kwa Kwa sababu hayo maisha hayapo sasa.
Kwa sasa hivi
Umeona? Kwa mfano huko Marekani wanakosema sio kuna bima za afya, kuna nani, kuna nani, kuna nani, kuna nani. Lakini hizo bima za afya za Marekani na makodi na utitiri. Yale makodi yanayoshikwa Marekani, tukishikwa sisi wa Tanzania hapa tutaandamana. Sio, unanielewa?
Na tukiandamana hatuwezi kufanya chochote.
Tanzania hapa kuna ofa kubwa sana, unaweza ukafungua biashara hapo ukakaa mwaka mzima ukafanya biashara. Watu wa kodi wanakuja tu wanakubembeleza, bwana, nenda kachukue TIN number bwana, nenda kafanya hivi. Marekani hakuna kitu kama hicho. Wewe ukifungua watu washafika. Wacheza mpira watu unaona walipwa hela kibao, lakini robo nzima ya hela mpaka wenyewe wanalalamika. Yeye ndo anaumia, anapambana uwanjani, lakini serikali inachukua pesa nyingi. Si unanielewa?
Tukiongelea
kwa kodi kama zile zikiletwa hata Tanzania, hata sisi tutapata bima ya afya.
Lakini
Tanzania hapa wanalipa kodi si robo.
China kuna hawa Chadema ambao wanasema kwamba ambao na wenyewe huko wako kwenye hayo maandamano kwamba wanachopinga kwamba wenyewe kutokana na taswira ya uongozaji wa CCM, uongozi wa CCM kwamba unawakandamiza sana viongozi wao.
Inaongozaji
Kwa mfano sasa hivi unaona Unaona sasa hivi kuna nani Heche naye kuna siku hapo ulisema bana Heche angehamia CCM mwanangu ingekuwa unyama.
unawakandamiza nani?
Sasa Wamemdaka.
Wamemdaka naye. Nimeona hapo yeye nikwambia kila mvuna janga hula na nduguze. Nilikuwa sijui kama Heche ana mdogo wake bwana. Nimemuona Mura sijana toka jana.
Akafanana naye. Kakasirika sana mdogo wake. Alikasirika sana.
Mura sijana toka jana.
Na familia
Kaza Na sitokula.
na sitokula.
Nikasema mvuna janga hula na nduguye.
Kimewaka. Kula na nduguye.
Nilikuwa sijui kama Heche ana familia kubwa kama ile.
Msemo wako ule.
Umeona? Lakini hebu angalia sasa. Heche anatetea Watanzania kwa maelezo yake. Ingawa mimi siamini. Kwa mimi siamini.
Lakini wewe huamini.
Mimi siamini.
No, hata mimi mwenyewe huaga nachuja. Ukiangalia, unajua ukiangalia CCM na Chadema,
Yaani mimi umeona? Mimi sawa, mimi simwamini Heche wala simwamini kiongozi wa CCM. Mimi najiamini mimi mwenyewe.
Kama kuna moja hivi ni
Natimiza wajibu wangu. Umeona? Aingie Heche madarakani, aingie CCM, mimi nitatimiza wajibu wangu.
Na wewe utaheshimu uongozi.
Nitaheshimu Mamlaka naiheshimu.
Kwa sababu tumeambiwa tuheshimu.
Yoyote itakayoingia. Kwa mfano hata leo hapa akiingia Devota Minja pale.
Unamcharuaga sana Devota Minja. Dada yetu ndio Devota Minja.
Natamani kweli awe rais yule.
Ah, we watu wengine hata hamjui. Lakini apambane. Huwezi jua.
Umeona? Kwa hiyo tamheshimu. Jamaa kodi jamaa shilingi 10,000, nitalipa kodi 10,000.
Inatolewa hiyo.
Jamani kulala mwisho saa 12, nitalala saa 12. Si ndio mamlaka iliyokuwepo wakati huo? Umeona? Sitohoji. Umeona? Jamaa wafanyabiashara wote tunatia bunduki, nikitoa bunduki basi ndio mamlaka.
Ndio hicho Lakini
Umeona? Sasa yaani mimi sitaki kujipa pressure. Sijui umenielewa? Mimi natimiza wajibu wangu.
Wewe unahisi kwamba viongozi wa CCM wana zile roho za kuwakandamiza Watanzania kiasi hicho mpaka tuandamane? Yani
Kazi ya kiongozi, mimi ninavyojua.
yani Nakuuliza tu kama yani kuna ukandamizi wa namna hiyo mpaka No, yani nataka yani roho za binadamu zimeshawatoka CCM mpaka wana au serikali iliyoko madarakani.
Kwanza kwa nini wakuwakandamiza? Ndio maana nikakwambiaje, nikakupa mfano. Mimi nishawahi kuwa kiongozi. Ukiwa nje Waswahili wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma ucheze.
uingie
Ukiwa nje huko, sawa, unaweza ukaona hata mfano mzuri hata kwenye mpira. Umeona? Mtu akakosa goli pale, Hata mimi pale nisingekosa.
niko mimi. Ingia.
Sasa ingia, utakaa chini.
Ulimi unakutoka.
Utaomba jamani naomba nitoke. Umeona? Lakini ukiwa nje huku, bwana pale ilikuwa goli la wazi pale. Kipa pale katuchomesha bwana. Baba, ukiingia kwenye system. Umeona? Wewe si mbunge huko unaambia tu jamani nichagueni pale niwachongee barabara si nini. Hapa nitaleta maji nini nini. Ukiingia ukienda serikalini wanakuambia bwana bajeti yetu tuandaa mwaka huu ni hii hapa. Umeona? Sasa hebu tushirikiane mimi na sisi na wewe. Mikoa labda iko 25. Wewe tukupe nini, mwenzio tumpe nini, mwenzio tumpe nini? Au yote tukupe wewe, wewe utaitikia?
Mi of course
Wanakwambia bwana wenye shida kama wewe mko mikoa 25. Umeona? Sasa sisi kwa namna tulivyogawa, Tumegawa hivi, tumegawa, wewe mwenzetu unasemaje? Au hawa wote tuwaache tukupe wewe?
Wewe ambaye hapana.
Utaitikia? Utasema jamani nipeni mimi
Sasa huo ni ubinafsi huo.
Kwa hiyo itabidi ukubaliane nao.
Uende nao sawa.
Shilingi 10 hapa tunataka tuigawanye kwenye mikoa 25. Umeona? Wewe hapa tumekuandalia shilingi 1. Kwa hiyo labda hapo uchague hii barabara tukutengenezee barabara ya wapi? Tuanze ipi? Manake utachagua barabara yenye kipaumbele. Amini nianzieni hii hapa basi, hii tutaipiga lami. Na wenzio na hii huku tutaipiga lami. Wakati wewe ushahidi barabara 3 au 4. Lakini bajeti uliyoikuta kule ya barabara moja.
Kuna
Ndio hapo sasa wananchi sasa kwa kuwa ushawaahidi wanakuita wewe muongo, wanakuita wewe mla rushwa.
Ahadi
Lakini wakati unaahidi ulikuwa hujui kule jikoni kuna nini.
Kuna watu wanapikaje vyakula kule, vyakula vya vya watu.
Mbona? Kwa hiyo ndio mfano kwamba hata aingie upinzani, ndio maana hata hizo nchi jirani unazoziona wameingia wapinzani, bado maisha ya wananchi bado magumu.
Yale yale. Yale yale.
Kwamba sasa wanaingia wanaona ile practical yenyewe ile.
Mtu anaambiwa bwana system iko hivi.
Tumeomba msaada Umoja wa Ulaya wametukatalia kwa sababu wamesema sisi demokrasia yetu sio nzuri. Kwa hiyo sasa tunaendesha nchi yetu wenyewe, tuna fungu hili hapa hivi. Unasemaje? Tunagawana vipi hapa? Wewe unafanyaje sasa?
Lazima upambane.
Utatoa hela yako mfukoni?
Hauwezi.
Wakati wewe mwenyewe
Utaitoa wapi kwanza? Hiyo ile utaitoa wapi? Unajua hapa tunacho watu na
Kwa hiyo mimi ninachosema si kwamba viongozi wa CCM wana roho mbaya. Hakuna kiongozi ana roho mbaya. Umeona? Roho mbaya inakuja tu kwa sababu fungu letu ni dogo. Sungura wetu mdogo.
Wanashutumiwa China, wanashutumiwa kwamba ni mafisadi viongozi wa CCM, wanaambiwa kwamba hivi wana magari na majumba ya kifahari wakati wananchi wao wana maisha magumu.
Mimi nawajua wabunge hao wastaafu. Hawa wabunge unaona wanapita pita na magari wakisha staafu. Shehe mimi tajiri. Mmoja ninaye kule kule.
Mbunge, unajua mbunge sana
mimi tajiri. Sinasikia mahela wanaolipa kule.
Wanalipa ndio wanalipa.
Sasa wala wanalipa yale mahela yale. Umeona? Wanalipa yale mahela yale. Lakini wakati huo watu wanakwenda pale wanalilia shida, watu hivi, wakishajua mbunge tena ndugu zako wote wanakuja nyumbani kwako.
ndugu zako, Wewe ndio unakuwa msolve.
Kwa hiyo unajikuta wewe ile hela unaoipata unaigawanya gawanya.
Unakuwa kama na milioni 3 hivi.
Mwisho sana kumbuka bwana, ndio namalizia ngoja nijenge hata kibanda. Kibanda kijaisha uchaguzi huo.
Miaka mitatu.
Hela ile unayopata sasa unataka kuwahonga wajumbe angalau uli tena bungeni, wajumbe wamekupiga chini.
Sasa wanaposema kwenye kuhonga TAKUKURU TAKUKURU hilo jambo halitaki.
Wanahonga bwana.
Mzee pamoja na hivyo lakini TAKUKURU mara hii Wametumia mpaka
wanahonga. kukamatwa. Lakini kuhonga wanahonga.
Ruksa. Lakini
usikamatwe. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi ninachosema wakati mwingine hata sisi tunaongea vitu ambavyo hatuvijui.
Ni kweli. Na ndo kitu ambacho kinawashawishi na kinashawishiwa na Watanzania kwamba waende wakaandamane kwa sababu ya hili na hili yale, ili yaweze kuchochea chuki kwa viongozi ambao wana.
Ndio maana sasa unaambiwa wewe mwenyewe una uchunguzi, akili za kuambia nawe unachanganya za kwako. Huyu mbunge anaambiwa bilionea huyu, akistaafu anakuaje? Ndio maana nakwambia mimi nina wabunge watatu nawafahamu. Wamestaafu, wabunge wastaafu.
Wewe tajiri.
Au madiwani au ndo kabisa. Yaani nimetolea mfano mbunge.
Diwani unajua ni day worker. Yule diwani hana mshahara.
Sawa, lakini ndio nakwambia, yaani nimekutolea mfano wabunge wanapata mshahara.
Sijui kwa nini wanatakaga udiwani.
Yaani mpaka unasema hivi kweli unakuta pale labda kanunua vigari kwa haraka haraka wakati sasa anashindwa kuvihudumia, vimekaa juu ya mawe. Umeona? Vimekaa juu ya mawe. Kununua spare tu anashindwa. Si umenielewa?
Sawa sawa.
Na ukimwona mbunge ana survive anaendelea kuwa tajiri. Umeona? Ujue wewe alikuwa mfanyabiashara. Yaani ule ubunge kama heshima tu.
Mimi hatujafanya hizi alkasusu kwa muda kama wiki kama hii. Nimetembea kwenye daladala na hamasisha kuhusu amani na vijana tuungane, tusiharibu nchi yetu. Sasa wakati niko kwenye hivi vipindi, kuna kipindi nimekinani kama nadhani watazamaji wamekiangalia, wametoa comment zingine. Wakati tu niko na hamasisha amani kwenye daladala, of course nikakutana na maneno kwamba hauwezi kusema amani wakati Watu wanatekwa. Unaona? Yani sasa mimi nikasema hayo mambo mtu anayetekwa wewe hujui. Unaona bana. Kidogo nimejaribu ku play part kama Mtanzania. Kumbuka kuna siku ulisema kwamba hii kuongea kuhusu amani sio swala la Samia au mkuu wa mkoa Chalamila, ni la kwetu sisi wote wa Tanzania.
Sawa sawa.
Sasa na mimi nimekutana na hayo. Sasa tumalizie tu kwamba sasa hivi ndo mihemuko hiyo hapa. Kuweza kulijenga hili taifa likishabomoka gharama itakuwa ni kubwa sana. Bora tubaki hapa hapa tulipobakia ili tujipange. Yaani unajua ni kama vile kutaka kumuondoa mkoloni wakati hujajipanga bado. Yatakuwa madhara makubwa. Kwa hiyo tujipange.
Mkoloni akirudi kwenye system sasa atakuumiza wewe.
Atakuumiza sana tu. Kwa mimi nadhani
Na mimi nakwambia kuiondoa serikali iliyokuwa madarakani ni kwenye sanduku. Sio kususa susa. Unaona? Kwa sababu watu wasema oh, tume iko huru. Mimi nasema tume iko huru. Si umenielewa? Mimi sina wasiwasi na tume. Ila sisi wa Tanzania ndo hatuko huru.
Kwa sababu Watu wana wasiwasi na tume kwa sababu tume inachaguliwa na kiongozi mkuu, muhimili ule mkuu.
kwa mfano gani nikwambie tume iko huru?
Sasa ndio watu wanajifikiria
Mahakama ngoja.
kama kwa mfano Wamesahau kama haki.
Kiongozi wa mahakama anachaguliwa na nani?
Anachaguliwa na of course na majaji.
Mbona unatafuna tafuna?
Majaji.
Jaji mkuu anachaguliwa na nani?
Jaji mkuu anatolewa na rais.
Rais Lissu kashinda mpingamizi ngapi pale? Kwani wale majaji wamuogopi rais?
Wameogopa.
Lakini Lissu kashagaragaza pale nani wanasheria wa serikali.
Kisha wagaragaza kwa sababu sheria ni
kila kitu akitaka kuingiza nani anaweka pingamizi anashinda. Jaji kachaguliwa na nani?
Ni kweli na rais.
Na rais. Si jaji angesema tu pokeeni hayo mapingamizi.
Which sio sawa. Mimi naamini kwamba
haya, kwa mfano wanasema tume sio huru. Kwa mfano mwenyekiti wa tume sasa hivi ndio bosi sasa hivi. Yaani yuko hata Samia yuko chini, mwenyekiti wa tume yuko juu. Sawa. Kwa mfano tuseme kashinda Salum Mwalimu. Kura kashinda.
Salum Mwalimu
na Devota Minja wameshinda.
Devota Minja.
Sawa, wameshinda.
Wameshinda urais.
Mwenyekiti wa tume anajua kabisa tena Mama Samia hana chake. Kwamba hata akimtangaza Mama Samia hawezi tena kumtengua. Ana hofu gani asimtangaze?
Of course anakuwa nani?
Si anamtangaza tu jamani, aloshinda Salum Mwalimu.
Au Devota Minja.
Au Devota Minja. Kwa Salum Mwalimu kwa kushirikiana na Devota Minja. Tunatoa mifano hiyo kwa sababu ndio chama kinachoipumulia serikali. Sio kwa sababu labda hii.
Tunawapromoti.
Maana wengine hao
tunawapiga promo. Wanaweza kuhisi kama tunawapiga promo. Hapana.
Na mimi napenda ashinde.
Hapo ni mtani wako yule.
Kwa hiyo sasa kwa mfano Salum Mwalimu kashinda. Mwenyekiti ana hofu gani kumtangaza?
Lazima amtangaze.
Anajua kabisa kwa CCM tena hawana chao. Sasa mtangaza tu. Na yule akiapa Salum Mwalimu kaona utu wa mwenyekiti wa tume kwamba kamtangaza kamwacha mgombea wa CCM, ataacha kuendelea kumpa cheo.
Lazima ampe cheo.
Kwa hiyo kama mwenyekiti wa tume kashinda Salum Mwalimu, yeye anamtangaza Mama Samia, ni woga wake tu.
Sawa sawa.
Usiseme katiba mbaya. Yaani mbaya yule aliopewa yale mamlaka. Mama pale kashatimiza wajibu wake, bwana wewe nimekupa madaraka haya. Umeona?
Mimi sipo tena.
Mimi sipo tena. Lakini wewe ukijipendekeza kwangu mimi nimeshindwa afu unanipa urais, nitapokea.
Fresh tu.
Sasa hapo utasema tume mbaya.
Sio. Sidhani kama
mbaya yule alowekwa pale. Lakini katiba imemtaka mama amweke pale na kamweka na hajambana kumwambia kwamba usimtangaze huyu. Umeona? Atakayeshinda mtangaze.
Kabisa.
Kama yeye kaogopa kumtangaza aliyoshinda, kamtangaza aliyoshindwa, unaihukumu tume kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Mbaya yule alikuwepo pale hakutenda haki.
Sawa sawa.
Jaji anatakiwa ashinde Lissu, hakumtangaza Lissu, kamtangaza mtu mwingine. Rais ana shida gani?
No,
Mbaya yule jaji, umeona? Kashapewa madaraka yote bana, hii hapa.
Wewe ndo mwenye madaraka.
Wewe ndio mwenye madaraka.
Tangaza.
Tangaza.
Kweli nani kashinda?
Bwana hapa Lissu kashinda. Ndio maana Ndio maana nikakupa mfano kwamba rais huyo wanamlalamikia kaichagua tume, ndio huyo aliyomchagua jaji mkuu.
Lissu kashinda.
Umeona? Leo Tunashangilia ushindi, Lissu anashinda mapingamizi yake.
Lakini na mimi nikiangalia tu history ya Lissu na Mama Samia. Mama Samia ndo nadhani ndo alikuwa anamtetea sana Lissu wakati kipindi cha Magufuli kile.
Haina maana.
No, unakumbuka No, unakumbuka wakati Lissu yuko hospitali.
Kwa mahakama hiyo haiangalii.
Mama Samia ndo alienda kumuona. Sasa mimi nakaa najiuliza, hii ikoje hii? Yaani Ni michezo ya siasa.
Siasa. Michezo ya siasa.
Bana.
Kwamba huyu kawa mpiga zumari, kachaguliwa nyimbo ya kuimba, hana namna.
Lazima apige zumari.
Lazima apige zumari.
Kachaguliwa. Lazima
Wakati mwingine hata yeye pengine nafsi na msifu.
Kachaguliwa na wakuu huko.
Haya maneno ninayomwambia mama haya. Anakaa
Anasema mama.
Sasa wewe bwana tumekupa, Wewe umesema mpiga zumari?
Lazima umwambie tu.
Si tumekupa hela? Tumekuchagulia nyimbo ya kuimba.
Imba.
Sasa imba.
Hata kama nyimbo ya kumwimbia mama yako nyimbo mbaya, imba tu.
Imba. Umekula hela yetu.
Kula hela kubaya.
Umeona?
Mzee, bana mimi nashukuru sana.
Bana.
Bana tuliombee taifa letu.
Tuliombee taifa. Na mimi nataka nitoe ujumbe kwa vijana wenzangu. Umeona? Kiongozi aliyokuwa madarakani haondolewi kwa maandamano.
Kura. Tena tuna fursa sana.
Twende kwenye sanduku. Twende kwenye sanduku. Kwa mfano mimi naenda kumchagua Devota Minja.
Umchague Mama Samia.
Mimi naweka hadharani.
Unachagua Devota Minja.
Minja. Mama Samia aondoke. Kwani kuna shida gani?
Sasa ndugu yangu, mbona kama vile unaanza kuwapendelea watu? Hamna mtu anasema hivyo bana.
Si tuna hapa mfano watu. Kuliko kwenda kwenye maandamano basi kamchagua hata Devota Minja.
Yaani kuliko kuiharibu nchi.
Unaiharibu nchi nini sasa ya nini bana?
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio.
Bana, nashukuru sana. Bana, China ndo maneno yake. Mimi na sign out, naitwa Abdi Millionaire AKM namba kwenye Instagram natumia Abdi Millionaire. Bana, mashine hizi za China ndogo sasa hivi amezi upgrade, ziko na speed nzuri na zinachakata kama ndio kuna nazi dakika 0 tu nazi ishaisha. Bana, huko na umeshaanzisha kiwanda kingine nini mkoani huko?
Naweka matawi sasa.
Bana, namba ya China ndogo iko hapa chini hapa kwenye hii bar hii. Unaona bana? Kwa hiyo mcheki China ndogo, vitu vingine maisha mengine yaendelee. Anatoa fursa kwa vijana sana. Na bei zako ni rahisi sana. Bana, mnipigie mimi hapa, mimi namweza China.
Au vipi?
Atawapa mashine kwa bei rahisi sana.
Asante sana.
Bana, nashukuru sana.
Na mimi nashukuru.
Umetisha.